Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Lamek TZA na Cosmas TZA. Mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba Ruhoro amewaacha hoi wananchi na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati akitetea hoja ya mkuu wa wilaya na jeshi la polisi wilayani humo kupewa gari. Amesema kwamba mkuu wa wilaya ya Ngara anatumia gari ambalo limechoka na akitumia jina la mkweche na kwamba linazidiwa hata na pikipiki, hali inampa changamoto katika utekelezaji wa majukumu yake hata ya kushindwa kufanya operation ya kuwakamata majambazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto nyingine tulionayo hapa ni gari ya mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyosema, Ngara imepakana na nchi tatu. Eneo la mpaka ni eneo kubwa sana, linahitaji surveillance na linahitaji viongozi, hasa ofisi ya mkuu wa wilaya iweze kutembea mara kwa mara eneo hilo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka michache iliyopita timu yetu ya taifa ilikwenda kucheza Burundi na mkuu wa wilaya alikwenda kule kushangilia akiwa mzalendo namba moja eneo hili la wilaya, lakini bahati mbaya gari likapata ajali. Tokea wakati ule, sasa hivi mkuu wetu wa wilaya anatumia gari aina ya mkweche, iko classified kama mkweche. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana ili mkuu wa wilaya aweze kuwahi Nyakanazi, yeye aliondoka saa 4 kamili za asubuhi, sisi tuliondoka saa 6. Gari yake ni mkweche kweli kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, si kwamba sijafuatilia, kama unavyosema ni msumbufu, ni msumbufu kweli. Nimekwenda mpaka Wizara ya Fedha nikakuta oda ya gari la mkuu wa wilaya ya Ngara imechanganywa na gari la waziri fulani, naye hana gari. Lakini wakaniambia, Mheshimiwa Mbunge, mtu peke yake anayeweza kuidhinisha manunuzi ya gari nje ya bajeti ni waziri mkuu. Nikaenda TAMISEMI kufuatilia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikaona document wamekuandikia, wamekupelekea mezani kwako wakikuomba kuidhinisha yanunuliwe magari yale ili tuweze kuondokana na adha ya kukosekana kwa gari la mkuu wa wilaya. Matukio ni mengi, hata juzi kulikuwa na ujambazi umefanyika, lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya gari yake inazidiwa na bodaboda anayotumia. Kwa majambazi wanaotumia bodaboda wanamwahi, hata hawezi kufika kule mapema. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na hilo, hata jeshi la polisi matukio ni mengi. Tuna shida kituo cha Murusagamba, eneo lote la tarafa ya Murusagamba hakuna gari ya jeshi la polisi inayoweza kufanya patrol, na matokeo yake majambazi wanajifanyia wanachotaka. Hata tukipata taarifa kwamba hao hapo, mpaka tunakuja kufika kule majambazi walishamaliza yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe kwenye kile kibali kile, naamini hujasaini, maana mpaka juzi nilipiga simu akasema bado haujasaini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe utakaposaini pale utuongezee na gari ya polisi, maana ule ndani halimo, ili Mheshimiwa Waziri Mkuu tuweze kusimamia amani na ulinzi wa eneo hili la Ngara.
Ndaisaba msumbufu huyu, sasa akishika kompyuta yake. Mheshimiwa Ndaisaba oye! Mbunge wetu safi. Hilo ndio jukumu la mbunge. Kiongozi akifika mahali, sema matatizo ya wananchi. Kwa hiyo amefanya vizuri mbunge oye! Nashukuru Mheshimiwa mbunge ameeleza, lakini pia tunapokwenda kueleza haya hapa, pia miongoni mwa viongozi tuliokuja nao ni pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu kutoka TAMISEMI, Mheshimiwa David Silinde, ambaye ataanza kuja kujibu kero ya madarasa ambayo Mheshimiwa mbunge alishawasilisha tulipokuwa pale kiwandani. Mheshimiwa David Silinde, mbunge, naibu waziri wa elimu, karibu sana.
Lakini na mambo machache vile vile ambayo Mheshimiwa mbunge ameeleza hapa na mimi nitayasema kwa sababu yapo katika mpango wa serikali ya awamu ya sita kuyatekeleza. Jambo la kwanza ambalo alilizungumzia hapa ni kuhusu gari ya DC. Ofisi ya Rais TAMISEMI ina mpango wa kununua magari katika halmashauri zote ambazo wakuu wa wilaya hawana magari, na tumetenga katika bajeti ya mwaka 2021/22 ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ngara. Kwa hiyo hilo wala sio la waziri mkuu, liko kwenye ofisi yetu, na nimhakikishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu litatekelezeka mara baada ya kumaliza proses zote za manunuzi. Jambo la pili kuhusu hospitali ya wilaya ambayo Mheshimiwa mbunge hapa ameeleza kwamba Ngara haina wilaya. Ajenda ya kwanza ambayo serikali ya awamu ya sita Tulianza nayo baada ya Mheshimiwa Rais kushika madaraka ni kuhakikisha kwamba halmashauri zote nchini 28 ambazo zilikuwa hazina hospitali za halmashauri zinapatiwa hospitali. Miongoni mwa halmashauri hiyo ilikuwa ni halmashauri ya wilaya ya Ngara. Kwa hiyo katika bajeti ya mwaka huu tumewatengea fedha kuhakikisha hospitali inajengwa, na ndiyo ajenda. Maanake serikali ya awamu ya sita sasa hivi itakuwa imemaliza tatizo la kila halmashauri nchini. Hakutakuwepo na halmashauri ambayo haina hospitali ya halmashauri. Mheshimiwa Mbunge, ni kuondoe wasiwasi, fedha zipo na tutaileta, na ndio maana nieleze kwa kifupi kwamba kwa mwaka huu bajeti ya miradi ya afya katika halmashauri ya Ngara ambayo tunaileta ni bilioni 1,450,000,000, zikiwemo kukamilisha zahanati 5 milioni 250, ujenzi wa kumalizia vituo vya afya milioni 200, ujenzi wa kituo cha afya kipya ambacho Mheshimiwa Mbunge amekieleza. Awamu ya kwanza tumeleta milioni 250, tutaleta tena awamu nyingine milioni 250 pamoja na hiyo ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini niwape salamu za Mheshimiwa Rais katika halmashauri yenu ya Ngara kwenye upande wa barabara za mjini na vijijini, tumewatengea fedha katika mwaka huu wa fedha bilioni 2,580,000,000, ambayo ni tofauti na fedha ambazo mlipangiwa mwaka jana bilioni 1. Na katika fedha hizi mtajenga lami katika mji wetu kilomita 2.3 na barabara kutoka Udongo kwenda Changarawe zaidi ya kilomita 200, kwa sababu udongo wenu hapa ni mzuri. Kwa hiyo hayo yanatekelezeka katika mwaka huu wa fedha. Na la mwisho kwenye elimu, ambako safari hii halmashauri ya Ngara tumewatengea fedha nyingi sana, tumewaletea bilioni 4,750,000,000 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya elimu sekondari pamoja na elimu msingi. Mbunge wenu anafanya kazi nzuri, lakini serikali ya awamu ya sita hakuna tutakachoshindwa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali.